Ukamgonga tena Sadio Kanouté, bali ilitoka Zambia ikaenda Mali ikajaa katika nyavu za Cairo hapa nchini Misri. Mambo ni mazuri kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Anachapa nje ndani, Sadio Kanouté Putin anaifanya kazi njema. Mashabiki walijitokeza uwanjani wa Tanzania, wana Afrika Mashariki wote wanafurahi kwa hiki ambacho kimetokea, kinawanyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi.
Wewe sasa
Nyekundu inapepea, nyeupe inapepea, lakini kwa jambo ambalo limetokea hapo, Mohamed Hani anaendelea kupatiwa matibabu ndani ya uwanja, wachezaji wa Ahly wakiamini kwamba alichezewa foul na Saido Ntibazonkiza kabla ya kucheza ule mpira ambao ulikwenda kuwapatia Simba bao.
zako ni
Ile Operation Cairo Season 2 iko vizuri mpaka wakati huu. Season 1 ilikuwa mwaka 2003 Simba dhidi ya Zamalek, na hii ni Operation Cairo Season 2, Simba dhidi ya Ahly katika dimba lile lile la Cairo International. Mambo yamekwenda vizuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba mpaka wakati huu. Kilichobakia hapa ni kuhakikisha tu kwamba wanalinda ama kuongeza au kupata ushindi wa aina yoyote ile. Sadio Kanouté Putin amefanya kazi nzuri, lakini Clatous Chama ambaye mara nyingi amekuwa ni black agent katika operation za Simba, mara nyingi amekuwa akiamua, ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kuupiga mpira kwa kichwa.
Wakati wa mkutano wa waandishi wa habari hapo jana kuelekea mchezo huu, Robertinho alisema anakwenda kuwaondosha Al-Ahly, na ni maandiko ambayo yameandikwa sana kwenye vyombo vya habari nchini Misri, wakitaka kusubiri kuona kitu gani ambacho atakwenda kukifanya dhidi ya wakubwa wa soka la Afrika wa Misri, wakubwa wa soka la Afrika Al-Ahly. Lakini ukitazama kwa hiki ambacho kimetokea, amewanyima nafasi nyingi, wameshindwa kutumia nafasi nyingi. Simba wanaipata nafasi moja na wanakwenda kuweka mpira kwenye kamba.
Amini unachokiona, Simba wapo mbele bao 1-0 dhidi ya Ahly.
Watakacheza mpira jamaa sasa.
Usijiulize hapa ni wapi. Hapa sio Benjamin Mkapa, hapa ni Cairo International Stadium.
20 minutes to go.
Na Majid Mohamed Afsha Kamali pembeni kule kwa Percy Tau. Tau anataka kupita lakini anakataliwa na Mohamed Hussein, wanaondoka. Chama Clatous, Saido Ntibazonkiza.